Anasema nawapenda wale wanipendao.
He says, I love those who love me.
Tusomee Mithali tumalize.
Read for us Proverbs, we wind up.
Mithali 8:17.
Proverbs 8:17.
Anasema nawapenda wale wanipendao.
Says, I love those who love me.
Kwa hivyo Mungu hapendi watu wote.
So God does not love all people.
Ndio jana nikakwambia mimi sibembelezi mtu.
Yesterday I told you that I cannot soothe anyone.
Yaani usibembeleze mtu, amini wewe, amini wewe.
You pamper someone that you believe and you believe.
Tumeishi maisha hayo siku nyingi.
You've lived that life many days.
Mungu anataka aone una msimamo ulio wako, una kusudi lililo lako, una hakika iliyo yako kwamba Mungu yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao.
God wants to see you with your own stand. You have your own stand. You have the certainty that is your own, that God is. And He's a reward of those who seek Him.
Unapinga shetani.
You resist the devil.
Sisi migongoni mwa imani za wengine.
We are not in the faith of, we are not leaning on the faith of others.
Ndio pepo atawa challenge.
That's why the devil challenged them.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana amegundua umeishi migongoni mwa wengine.
Because he has decided that you are leaning on other people's faith.
Kwa sababu wengine wanasema tunapona kwa imani, sasa nawe uko humo humo humo.
Because others say we are healed by faith, so you are also among them.
Huna imani iliyo yako.
But you do not have your own faith.
Ndio mimi nimekataa kusema sisi tunapona kwa imani.
That's why I refuse to say we are healed by faith.
Sema mimi ninaamini Bwana Mungu ni Mungu wa kuokoa, sio sisi akina nani.
Say I believe the Lord God is a saving God, not we who.
Tuna uhuru wa kuabudu.
We have the freedom to worship.
Hata watakamburuga, enda.
Even if you want to go to the soothsayers, you go.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu hakulazimisha mtu.
Jesus did not force anyone.
Alisema njoni kwangu msumbukao
He said, come unto me, all you who labor and are heavy laden.
na wenye kulemewa na mizigo. Tena alisema atakaye na aje.
Again, he said, he who is willing, let him come.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hata ukaenda njia gani, hata kwa mtu ukapona, lakini usipotengeneza kile kilichofanya hata hukumu hii ije, dhambi itakuzuia kwenda mbinguni.
Which way you go, even under a tree, and you'll be healed. But if you do not amend what made this condemnation to come, sin is sin and it will hinder you from going to heaven.
Tengeneze hii.
Amend this.
Haleluya. Njia ziko chini chini ya jua za kupona zimewekwa kwa wasioamini Mungu.
Hallelujah. There are many ways under the sun to be healed. They have been put for those who do not believe in God.
Za kupata mema zimewekwa kwa wasioamini Mungu.
Of getting goodness, they have been put for those who do not believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alijua wako wasioamini na wako waaminio.
God knew they are non-believers, and there are those who believe.
Aliweka njia hizo zote hizo
He set all those ways
za kuokoa mwanadamu.
of saving man.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema chagua.
He says you choose.
Lakini wamwabudu akiwa na hakika Mungu atafanya kazi na wao.
But those who believe in him, being certain, God will work with them.
Tusomee.
Read for us.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Mungu hapendi watu wote.
God does not love all people.
Anapenda wampendao
He loves those who love him
na wanaomtafuta kwa bidii,
and those who seek him early.
si walegevu.
Not those who are not diligent.
Wewe watu wa sadaka kwa kupendeza watu tu.
You are just giving alms to please people, as if you are being robbed.
Ni kama ambaye wanyang'anywa, hupendi tena, wataka Mungu afanye kazi na wewe, afungue milango ya baraka na hazina na watoa na hupendi, ni kama wanyang'anywa.
You do not love. Again, you want God to work with you to open ways of blessings. And you are giving, yet you do not love. It's as if you are being robbed.
Wasema zinaenda wapi?
You say, where does it go?
Ni heri uache kabisa, usitoe hata kitu.
You'd better not give.
Pita mlango uende na pesa yako.
Just go with your money.
Mungu afanye kazi na wasiopenda.
God does not work with those who do not love.
Pita mlango uende ukale mahamuri.
Pass the basket, go and eat the dumplings.
Mlango ndio ule, pita kikapu uende ukale mahamuri na biriani.
There is the door. Pass the basket, go and eat dumplings and fried rice.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuliko kufanya huku wanungunika, maana hutapata kitu.
Other than giving yet you are murmuring, because you'll not get anything.
Lakini wafanyao kwa kupenda, wafanyao kwa kupenda, maana wanatumikia Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, aliyesema leteni zaka kamili ghalani mwangu, mnijaribu kwa njia hiyo.
But those who do lovingly, because they are serving God of Abraham and Isaac and Jacob, he will say that bring full tithe in my storehouse. Prove me in this way.
Wanaotumika kwa hakika hiyo wanajenga makanisa, kujua wanajenga makanisa ni Mungu aliyesema.
Those who serve with that certainty, they build churches knowing that it's God who said.
Maana hata kwa Biblia kuna mtu alijengea watu sinagogi kwa pesa yake, na siku moja mtumwa akawa mgonjwa, wakasema amestahili huyu, umtendee hili.
Because in the Bible, there is someone who built for people a synagogue by his own money. And one day his servant was sick. And they said he deserves for you to do him this.
Na kwa sababu yeye mwenyewe amefanya akiwa na hakika ni Mungu, hata hajioni anastahili, akasema mimi sistahili, nimefanya tu yapasayo kufanya.
And because he had done with the certainty that it's God, he did not feel deserving. He said, I do not deserve. I did what I ought to do.
Hapo ulipofika Bwana Yesu, sema neno tu na mtumwa wangu atapona.
Where you've come, Lord, just say a word and my servant shall be healed.
Mtumwa wake akapona.
And his servant was healed.
Mtu afanyaye akiwa na hakika.
One who does something with certainty.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo ndiye atapata baraka, si yule afanyaye huko amechukizwa.
He's the one who will get blessings. Not the one who does out of offenses.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.